Shalom shalom, inshuti za Koraneza TV. Ya tubahaye ikaze muri wa mwanya wacu w'ibiganiro. Murabizi ko icano yacu ituzanira hejuru y'ijambo ry'Imana, kuramya no guhimbaza mu bikorwa cyangwa se ubuhamya n'indirimbo. Tubahaye ikaze muri uyu mwanya rero tugiye kuganira hejuru y'ijambo. Ko mubibona hano imbere yanjye hari umukozi w'Imana Pastor yifuje kudusobanurira hejuru y'igitabo cy'Ibyahishuwe. Ni umuntu cyane wasobanukiwe icyo gitabo mu gihe abantu benshi icyo gitabo bagitinya, ariko murabizi ko ubushize mwamukurikiranye arimo adusobanurira hejuru y'icyo gitabo. Rero yongeye kugaruka kugira ngo twongere tubane nawe, atubwire, buri wese uba ufite amatsiko y'iki gitabo abashe kubana nawe. Rero uyu ni wa mwanya, ni karibu cyane. Comment zanyu, likes turazifuza, mujye mutubwira uko mubyumva ndetse na share kugira ngo ubutumwa bw'Imana bukomeze bwaguke. Rero mbere yuko tumwakira, reka dusenge then tumukaribishe. Ni mu ya, sorry, hadi nimeongea kwa Kikongo ni Mkenya, sorry kabisa. Tunawakaribisha sana wenyewe wanaenda kutufuatilia kwa mtandao wa Koraneza TV. Hii ni ile muda yetu ya kuanza kutuelezea mambo ya ufunuo. Acha tuombe, tumkaribishe na nyinyi tunawapenda. Mushare, mukore subscribe, like and comment. Baba, katika jina la Yesu twasema asante kwa hii muda umetupea wa kuhubiri, wa kuongea kuhusu kitabu cha Ufunuo. Acha watu wako wafunuliwe, acha sisi sote tufunuliwe, kila mtu aelewe na understand this book. Asante Mungu kwa baraka zako, utuonyesha upendo wako unatupea. Ubariki kila mmoja wote anaenda kusikiliza hili neno, mubariki na umtendee mema kwa yote katika jina la Yesu, amen. Karibu sana Pastor, kwa ile funuo yako unatuletea, venye Mungu atakuongoza ndio utaenda kutuelezea. Karibu.
Asante sana dada yangu katika makaribisho ya siku ya leo. Kwa neema ya Mungu tena ametujalia kukutana siku hii kwamba tuweze kuwa na mwendelezo wa kitabu ya Ufunuo. Lengo letu hasa ya kuleta habari ya kitabu ya Ufunuo ni kwa sababu hakitumiki sana, wengi hawapendi kuhubiri nayo, na kwa sababu hiyo tukaonelea ni vizuri Mungu maana ametufunulia tuweze kushiriki nanyi katika ufunuo huo. Kwa hivyo vile dada yetu amesema ni kusema kwamba karibuni sana muweze kujihisi kwamba mnahusishwa katika ujumbe huu. Na by the way, ujumbe huu ndio unao ujumbe ambayo unaoandaa kanisa la Mungu kwa ajili ya matayarisho ya kurejea kwa Yesu mara ya pili. Ndio sababu ni ya muhimu sana kitabu ya Ufunuo kuweza kutumia kuhubiri, maana kina ujumbe tangia Adamu alipoanguka na mpaka vile tumekombolewa na mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Kwa sababu hiyo ndio tuna haja na lengo kubwa tuweze kuhimiza watu wa Mungu waweze kuwa na hii habari ambayo imeandikwa katika kitabu ya Ufunuo, na mara mingi wanasema kwamba imefichika. Ni kwa sababu watumishi wengi hawaitumii kufundisha hilo, ndio sababu wengi wanasema haijaeleweka. Lakini tunashukuru Mungu maana neema yake imetuwezesha kukielewa kitabu vile niliwapea ujumbe last time, wakati uliopita, kwamba kitabu ya Ufunuo ni kitabu kizuri na kina mambo mazuri zaidi ya uokovu, na kinazungumzia juu ya ufalme ambao tunaotarajia kuona hivi karibuni Yesu anaporejea. Kwa hivyo nimewakaribisha sana katika fundisho. Leo tunaingia katika Ufunuo moja, maana juzi tulikuwa katika introduction, yaani msingi wa kitabu ya Ufunuo. Kwa hivyo leo tunaanza moja, ndipo vile tulisema kwamba tutaenda kwa kila chapter kwa siku yake, na sio lazima iise kwa chapter, kwa maana kuna chapter zingine zitakuwa mrefu kama chapter 3, chapter 2, na hata chapter zingine siko mrefu, zitachukua hata sehemu 2, 3, 4. Kwa hivyo nikasema kwamba usikose hata moja, maana utakosa kuelewa hiyo kitabu, msingi wake na ujumbe ambao uko. Kwa hivyo naomba kwamba tumewakaribisha kwa njia ya pekee sana ya upendo sana katika Koraneza TV ambayo inaleta ujumbe wasi wasi ya kuwasaidia katika wokovu wenu. Kwa hivyo tunaomba kwamba mnapofika pale, tunapoendelea, hata nyimbo za dada zetu zinakuwa za kubariki sana. Msubscribe hizo nyimbo, zinaleta Haya hali yetu ya kiroho kuwa juu zaidi na inatuondoa kwa sababu ya marejeo ya pili. Kwa hivyo ni dada yetu ameomba, na lakini nami nitaomba kwa sababu ya makaribisho hayo, ndipo tuweze kuandamana katika ujumbe wa siku ya leo ya kitabu ya Ufunuo. Aisee milele sote, Mungu mkuu Kristo, tunakuja mbele zako jioni ya leo tena tukisema asante kwa sababu ya nafasi umetupea. Tunapoenda kunena neno lako, Roho wako aweze kuwa mwalimu wetu, atuongoze kwa kila jambo mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen. Kitabu ya Ufunuo 1, tunataka kuangalia kwa nini iitwe Ufunuo. Tulisema kwamba kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 95. Ufunuo huo anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu. Kwa hivyo ni ufunuo Mungu amempea Kristo. Na Yesu alipompea akawapea malaika, na malaika aliyopewa akawaleta katika mtumishi wake Yohana. Ndiyo inamaanisha kwamba Mungu akawaonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hivyo ni channel, yani ni mfua, yani ni chambo kama yani ni mambo yaliyoenda katika hatua zote. Ufunuo wa Mungu akampea Yohana, Yesu, Yesu akapeana malaika, malaika akapeana mtume Yohana, Yohana naye ametupea sisi. Kwa hivyo sio jambo ambalo linakuwa lifichike, lakini mambo yaliyowezwa kuweka katika hatua zote tuweze kuyaelewa, na kwa nini Mungu aliweza kutumia ufunuo huo, na kwa nini kitabu ikaandikwa katika mambo ya mifano, hasa kitabu ya Ufunuo. Kumbuka siku hizo Mfalme Herode aliyekuwa anatesa kanisa la Mungu alikuwa hai, na kwa sababu hiyo kitabu lazima kingeandikwa katika lugha yeye mwenyewe angeweza kuelewa, maana mambo haya yalikuwa yaweza kuhubiriwa hata enzi zile za Herode aliyokuwa anatesa kanisa la Mungu. Ndio sababu kitabu ya Ufunuo ikawa imeandikwa kwa mifano katika sehemu zote, iliandikwa katika mifano, maana iliandikwa kwa njia ya unabii, na manabii mara mingi walikuwa wanapewa mambo katika mafumbo fulani ili yaweze kutabisiriwa na wale ambao wanaoyasikia. Kwa hivyo kitabu ya Ufunuo kimeandikwa katika mafumbo kwa sababu wale ambao wanaompenda Mungu wataweza kuyaelewa, maana Mungu atawafungulia kwa njia ya siri. Alafu mstari wa 3 anasema sasa hivi, eli asomaye na wasikayo maneno ya unabii huo na kuyasika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati uko karibu. Kwa hivyo anasema wamebarikiwa wale ambao wanaosoma mambo haya ya kitabu ya Ufunuo. Wamebarikiwa wale wanaosikia mambo ya Ufunuo. Hebu tuangalie Petero yeye anasema nini ili ichenge katika hiyo kitabu ya Ufunuo. Petero wa pili 1:19 inasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii liliosimama imara, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanye vyema mpaka kupambasuka na nyota ya asubuhi kusuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo Petero anasema nasi tuna lile neno la unabii. Kwa hivyo amesema neno la unabii hapa ni kwamba ni taa. Kwa hivyo kitabu ya Ufunuo, maana kimeandikwa kwa njia ya unabii, ni taa. Taa inaangaza wakati wa giza. Kwa hivyo kitabu ya Ufunuo ndio kitakuja kutufunulia giza ulimwengu iko ndani yayo, ambayo tukiyaelewa yaliyoandikwa humo pale, hautaingia katika giza katika safari yako ya wokovu. Ndio sababu kitabu ya Ufunuo ni ya muhimu sana katika ujumbe wa kufungua Wakristo wakaiona njia yao katika usafiri wao, maana neno hili la unabii ndiyo taa inayong'aa katika giza. Taa inamulika kuna mahali giza, na ulimwengu huu ambao mambo na mafundisho yaliyomo yana giza. Ndio sababu mwandishi anasema na neno la unabii ni taa inayomulika katika giza. Alafu 20 nasema katika kitabu ya Petero, mkichua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii ambayo uliandikwa ufuatayo kutafsiriwa kama apendayo mtu fulani tu. Maana unabii ukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa Na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unabii wa Ufunuo imeandikwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ndiye aliyeiongoza kuandika kitabu hiki cha Ufunuo. Vile niliwaambia kiliandikwa katika hali ngumu sana, Yohana akiwa katika kisinga cha Patmos. Kwa hivyo anapoandika habari hii anasema amebarikiwa yule asomaye kitabu ya Ufunuo na yasikaye yaliyo humo, maana mambo hayo hayana budi kutokea katika kisasi hiki ambayo tunamoishi. Wapendwa, tunaishi kipindi cha mwisho kwa historia ya dunia, na kwa sababu hiyo ni vizuri tusome tuyajue nyakati ambazo tunamoishi ni zipi, ili tusiandae kwa kurejea kwa Yesu mara ya pili. Wapendwa, huyo Yohana akaandika mambo hayo kwa njia ambayo ya ufasaha ya ili waweze kuyaelewa. Alianza akisema nini katika mstari wa 4? Yohana kwa yale makanisa saba yaliyo Asia, neema na iwe kwenu, amani zitokazo kwake yeye aliyekuwa, aliyekuwepo, atakayekuja, na zitakazo kwa Yesu zaidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosa kuwa Mungu, naye ni Baba yetu. Yohana anasema huyu ambaye aliyeleta ujumbe huo ndiye wa mwanzo na atakuwepo na atakuja. Na hiyo ni Yesu, alikuwa akakuja na atakuja. Alipoenda akasema atarudi. Unaposoma kitabu ya Kutoka ama Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Wayahudi walipokuwa wanamwangalia akipanda juu, waliweza kumwangalia, ndipo malaika waambia, jinsi umeona ameenda hivyo tena ndipo atakaporudi. Kwa hivyo Yohana anasema anayeandika habari yake ni yule alikuwepo. Kwa hivyo ni Yesu, ni yule aliyekuja ni Yesu, na aliyeenda ni huyu ni Yesu, na atakayekuja. Kwa hivyo anasema yeye ndio zaidi mwaminifu katika ujumbe huu wa kitabu ya Ufunuo. Na anasema habari hii kwa makanisa saba. Niliwaambia tukifika mlango wa pili tutaanza kuelezea juu ya makanisa saba haya ni yapi na yalikuwa wapi, maana mwandishi anasema kwamba aliandika barua hii kwa makanisa saba yaliyo Asia Minor. Tutakuja kuangalia hayo tutakapofika milango hiyo, lakini hii ni msingi wa kitabu ya Ufunuo tunataka tuelewe. Basi mstari wa 6 anasema kwamba yeye apendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Huyu ni Yesu. Wengi wanasema kitabu ya Ufunuo haizungumzii Yesu, lakini nataka kuambia kwamba kitabu ya Ufunuo inazungumzia Yesu vizuri sana, na ndio mambo yaliyoandikwa pale ni ya Yesu sana, mambo yaliyoandikwa pale ni ya wokovu. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni yetu tunastahili kuelewa. Mstari wa 6 anasema kwamba na kufanya kuwa ufalme na makuhani milele na amina. Tazama yuacha na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao walio hata mchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwa hivyo anasema kwamba dunia yote na kila jicho watamuona. Wengine wanasema kwamba Yesu atakapokuja wengine watamuona, lakini nataka kuambia kwamba wote hata wenye dhambi lazima watamuona. Maana Yesu atakapokuja, tarumbeta kubwa itakapolia, wote waliokufa watafufuka. Waaminifu watafufuka kwenda uzima wa milele, na wenye dhambi watafufuka wamuone na tena warudi katika mafumbini. Yaani kwamba kusudia kwamba yule Yesu waliomkataa, waliohubiriwa wakamkataa, ndio yule, lakini hataenda nayo, watarudi makaburini mwao mpaka miaka 1000. Tutakuja kuangalia tukifika mlango wa 20, maana hii habari inapatikana pale. Kwa hivyo anasema tazama yuacha mawinguni na kila jicho litamuona. Na mnajua kwamba Yesu atakapokuja atakuja akanyage dunia hii. Na Biblia amesema vizuri kwamba tutamuona mawinguni. Yesu atakapokuja atasimama hapa angani maili 7, 7 miles from the earth.
Maili 7 kutoka duniani. Hapo ndio tutapaa, atatupea mapawa ya kuruka katika dunia hii mpaka maili 7 mahali atakuwa, ndio atunyakue tuende mbinguni. Ukitaka kuthibitisha mambo hayo utasoma katika kitabu ya Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake wa 7 wa 16 na kuendelea kwamba Yesu atakuja. Wacha tulisome ndio useme kwamba pastor ameyazungumza mambo yake. Waefeso, Wakolosai wa kwanza 4 mstari wake ni wa 16 mpaka 18. Tusikie kwamba Yesu, maana Yohana ametaja kwamba atakuja na mawinguni na kila jicho litamuona. Tuhakikishe Biblia, maana hatutaki tuambiwe na mdomo tu, lakini tunataka kuhakikisha neno la Mungu linasema nini. Kwa hivyo Wathesalonike wa kwanza mstari wa 16 inasema, na kwa sababu Bwana mwenye, tuanzie 15, kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi sote tulio hai tutasalia hata wakati wa kuja kwake Bwana. Hakika hatutatangulia wao waliokwisha lala mautini, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tunanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Kwa hivyo Yesu atakuja asimame katika wingu lile pale juu maili 7, ndio ili aweze kutuchukulia pale, ili tumlaki Bwana hewani. Kwa hivyo hewani hapo ndio tunaenda kubebewa, maana atasimama maili 7, nimewaambia aiwe aweze kutulaki pale, ndio tuweze kuanza safari ya siku 6. Tutatembea safari ya siku 6 kwenda mbinguni. Kwa hivyo ni wiki moja. Tutakuja kuangalia mambo tunapoingia katikati ya mafundisho yetu. Leo tunaweka msingi tu kuelewa kwamba introduction katika Ufunuo 1 ni yapi iliyo nayo. Kwa hivyo kila jicho litamuona Yesu atakapokurejea, na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe na mimi tuweze kuwa tayari kumuona Yesu anapokuja. Mstari wa 8 anasema mimi ni Alfa na Omega. Kwa lugha anasema ingine, maana hiyo ni Kigiriki, anasema mwanzo na mwisho, kwamba Yesu ndio mwanzo tena ndio mwisho. Asema Bwana Mungu aliyekuweko, atakayekuwapo na atakayekuja, Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo haya anasema, hata mstari wa 6 tumesema yeye alikuwa mwanzo na atakuwa na atakuwepo. Ndiye anasema kwamba yeye ni Omega tena ni Alfa, na yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Kwa hiyo hakuna lingine katikati mwa Yesu isipokuwa mwanzo, na yeye ndio kila kitu mpaka mwisho wa dahari. Ndivyo anasema kwamba mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ila habari niliwaambia kwamba Yesu Yohana alipokuwa amechaliwa kuchomwa na mafuta hakufa, akabebwa akaenda akatupwa katika kisima cha Patmos. Ndio sababu anazungumzia kwamba habari hii anashuhudia akiwa katika kisinga cha Patmos. Kwa hivyo habari hii anaiandika akiwa ametupwa pale, akufie pale, lakini Mungu akaimfanya akawa hai ili aweze kuandika kitabu hiki ya Ufunuo. Mstari wa 10 anasema, na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya paragumu. Alipokuwa na pale katika kisinga cha Patmos, malaika alileta habari, akasikia sauti kuu nyuma yake, ili akaangalia. Alipoangalia, mstari wa 11 anasema, akisema, hii sauti ilikuwa na ujumbe, haikukuja tu, ikisema, haya unayoyaona uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa makanisa 7 ya Efeso. Kumbe Yohana anapewa ujumbe ambayo unaenda kupewa makanisa saba, ambayo hiyo round nyingine tukiingia ndio tunaanza kuangalia makanisa, kwa kila kanisa linamaanisha nini. Haya makanisa saba ameyawekwa, yamerodeshwa hapa. Akasema yaandike hayo kwa makanisa saba. Kanisa la kwanza lilikuwa linaitwa Efeso, la pili ilikuwa inaitwa Smyrna, la pili ilikuwa inaitwa Pergamo, ya tatu Thyatira, ya tano ilikuwa inaitwa Sardi, ya sita ilikuwa inaitwa Philadelphia, na ya mwisho ilikuwa kanisa la Laodikia, ambalo ndio kanisa la mwisho sasa kulingana na kitabu ya Ufunuo. Makanisa haya ndiyo habari aliyoletewa Yohana, alipewa aweze kuyapea. Kwa hivyo tukifika hapo tutaweza kuelewa habari gani aliyokuwa na makanisa haya ambayo saba. Nikageuka nilione ile sauti iliyokuwa nami, nilianguka, niliona vinara saba na taa saba na ya dhahabu. Kwa hivyo alipoangalia ni nani huyo anaozungumza habari hii, aliletewa tena vinara saba. Kwa hivyo tutakuja kuona vinara saba ambazo ndio taa saba vya dhahabu, tutakuja kuviangalia hiyo ni nini Yohana aliyopewa kulingana na njozi hii aliyopewa siku hiyo aliyokuwa katika siku ya Bwana. Alafu na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi iliyofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Huyu aliyeonyeshwa akitembea katikati ya hiyo minara saba, makanisa saba, ni Yesu. Na alimuona amefunga katika matitini kifuani chake, kwamba aliyokuwa amefunga mchipi ambayo iliyokuwa amefunga matitini mwake. Hiyo tutakuja kuangalia katika kindani kindani, tuelewe haya mambo yana maana yake kubwa unapoyangalia. Mstari wa 14 akasema, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe na kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Hayo anapozungumzia hapo, aliona kichwa chake huyu aliyekuwa anatembea katikati ni Mungu. Unaposoma Danieli 7 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10, inazungumzia Danieli aliona mzee wa siku nyingi aliyekuwa na kichwa nywele nyeupe. Kwa hiyo Yohana alipoonyeshwa njozi hii ni sawa sana ile njozi Danieli alipoonyeshwa. Ndio sababu tunasema kitabu ya Ufunuo kimetafsiriwa kutoka kitabu ya Danieli katika Agano la Kale na Agano Jipya. Yohana ndiye ametafsiri sasa habari hiyo ya kitabu cha Danieli. Tukifika Ufunuo 10 tutakuja kuangalia mambo hayo bila imetabiriwa. Basi anasema na miguu yake kama saba iliyo sauti ya maji mengi, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake kwa kuume, na upanga mkali kiwiliwili ukitoka katika kinywa chake, ya uso kama jua ing'aayo kwa nguvu zote. Munaelewa kwamba unaposoma juu ya upanga mkali unazungumzia habari ya neno la Mungu. Unaposoma Waibrania 4 mstari wake wa 12, ya Paulo anasema kwamba neno la Mungu ni upanga mkali ukatayo mara kwa wili. Kwa hivyo neno la Mungu lina upanga. Kwa hivyo aliona nyota saba mikononi mwake. Tumesema hizo ni makanisa saba. Kwa hivyo hizi kanisa saba za Mungu zilikuwa na upanga mkali. Upanga neno la Mungu waliokuwa nayo wanatembea nayo. Kwa hivyo tafsiri hizo ni kwamba kanisa hizi saba Yesu alisipea ujumbe ambayo ni neno lake utakaozungumza mpaka nyakati za mwisho. Nami nilimuona nilianguka miguuni pake, na kama mtu aliyekufa akawekwa mkono wake wa kuume juu yangu, akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nalikuwa nimekufa, na tazama niko hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu na za kuzimu.
Basi Yesu, Yohana alionyeshwa njozi hii, huyu aliyekuwa anaongea naye akamwambia mimi ni mwanzo na mwisho, na tumesema aliye mwanzo na mwisho ni Yesu, na akamwambia mimi niko na mifungo ama kifunguo cha hata waliokufa. Na hata Yesu anasema ana uwezo wa kuwafufua wote waliokufa ndani yake. Hata wote, yeyote atakayekufa lazima afufuliwe. Yesu ndio alikuwa anamaanisha kwamba yeye ana ufunguo wa mauti ama hata kuzimu. Yaani hakuna mahali utaenda usipatikane, maana Yesu ndio mwanzo na mwisho. Kabla mwanadamu hajakuwepo, Yesu alikuwa. Kabla kiumbe chochote hakijakuwepo, Mungu alikuweko. Ndiye aliyeweza kuamua kuumba mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo kitabu ya Ufunuo 1 kimefikia hapo kikisema kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Alafu siri ya nyota zile saba aliyosiona katika mkono wangu wa kuume ni yale vile minara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni makanisa, ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa hiyo tafsiri hii tayari imejitafsiri kusema kwamba yale makanisa saba ni ndio vinara vile saba Yohana aliweza kuonyeshwa. Na nyota zile saba ni yale dhahabu ambazo walio malaika wale walioleta ujumbe katika zile makanisa saba. Kwa hivyo nyota, mnaelewa nyota, lengo sababu ya kuandikwa kwa nyota ni kwamba ilikuwa na nuru. Nuru ni neno la Mungu. Unaposoma katika Zaburi 119 mstari wa 105, hebu tuangalie tafsiri hiyo ndio uweze kuelewa kwa haraka kwamba neno la Mungu ndio linaitwa taa. Anasema hili Zaburi 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo Yohana alionyeshwa makanisa hayo, Mungu akiyapea neno ambalo ni taa itakayoangaza katika makanisa hayo saba katika hizo siku zao za kuishi katika kazi ambayo Mungu ametwika kanisa hilo la Mungu, kwamba litaweza kutembeza neno lake katika ulimwengu wote. Neno hilo ndio nyota ambayo itakaong'aa katika ulimwengu. Neno la Mungu unapotembea kwalo, Yesu anasema hauwezi kukwaswa. Unapotembea katika neno la Mungu huwezi kuchelewa, huwezi kutembea katika giza, maana neno linakuongoza katika taa. Petro alisema kwamba sisi tuna lile neno la unabii na litatuangazia mpaka nyota ya asubuhi iweze kung'aa katika mioyo yetu. Kwa hivyo neno la Mungu ambayo Yohana anasema taa, nyota zina taa ndio mwangaza. Na hili neno haliwezi kung'aa bila kuwekwa mafuta. Ni kama taa haiwezi kuwaka kama haina mafuta. Na hiyo mafuta ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye atakayefanya taa ziweze kung'aa na kuangaza katika wana wa Mungu. Ufunuo 1 inafikia hapo. Tutaendeleza ujumbe huu zaidi tunapojiandaa kuingia katika mlango wa pili wa Ufunuo, ambayo sasa tukiingia hapo tutakaoona ujumbe mkali nabii Yohana aliyopewa kutangazia ulimwengu. Mambo haya tunayozungumza yanapoendelea kuonekana, lazima uweze kusoma neno la Mungu. Katika Amosi 3 mstari wa 7 inasema kwamba Mungu atendi neno lolote kabla hajawajulisha manabii wake. Kwa hiyo ndio sababu Mungu alisema hawezi fanya neno kabla hajawajulisha manabii. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo Mungu anasema hakika hawezi fanya neno lolote kabla hajawajulisha manabii wake ambaye Ni watumishi wake. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atatufunulia tunapoendelea kuangalia kitabu hiki ya Ufunuo, ili tuweze kuona mambo makubwa na siri za wokovu zimefichika pale, ili atuandae kwa sababu ya marejeo mara ya pili. Wapendwa, naomba kwamba Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie nguvu ya kusikiliza ujumbe huo, na ya mno sana Mungu afungue mioyo yenu ya ndani, na Roho Mtakatifu akafanya kazi kubwa katika mioyo yenu ili atuandae kwa sababu ya marejeo mara ya pili. Mbarikiwe sana mnapojiandaa kwa ajili ya kutazama video hiyo na mahubiri hayo, na muweze kusubscribe, muweze kulike, ndipo injili muweze kuisupport isonge mbele, wengi waweze kuwa na ujumbe huu wa kitabu ya Ufunuo, maana ni wachache wanaoyahubiri, maana mambo ya wokovu yamefichika pale. Mungu wa neema awabariki sana na awasaidie kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.